CEO, mechi imemalizika, ushindi wa mabao 2-1. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani na ulikuwa kwenye hali gani dakika zote 90 wakati unaangalia mchezo?
Mechi hii imeishi ubora wa mpira. Maana yake ilikuwa ni mechi ngumu yenye tension kubwa. Singida Big Stars ni moja kati ya timu nzuri sana Tanzania, na hii imedhihirisha wazi kwa nini ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi bora sana Afrika, ikiwa ni ligi ya 5. Imekuwa ni mechi nzuri ambayo imetupa mazoezi mazuri sana kwenda kwenye AFL tukicheza na Al Ahly tarehe 20. Niwapongeze sana wachezaji, nilipongeze benchi la ufundi, lakini pia uongozi wa Simba ambao umefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha timu hii inacheza vizuri kwenye mechi hii. Tukumbuke tumetoka Mbeya, wachezaji hao wamecheza mechi mbili kwenye masaa 72 kwenye umbali mkubwa. Kwa hiyo imekuwa ni mechi ambayo imetuandaa pia kisaikolojia. Maana yake ni kwamba mpira sio mwepesi. Imekuwa ni mechi ambayo imekuja wachezaji wakiwa na uchovu mkubwa, na sasa hivi tutapata break ya siku zisizopungua wiki kama mbili hivi kasoro kuelekea kwenye AFL. Lakini pia mbele yetu tuna international break, sababu kuna wachezaji ambao wataondoka kidogo, lakini tunaamini tutapata muda mzuri wa kujiandaa na AFL.
Sawa, ligi kuu ya NBC inaenda kusimama kama ambavyo umetoka kuzungumza. Mechi 5 mfululizo Simba Sports Club tumeshinda msimu huu. Kwetu viongozi inawapa morali kiasi gani na inawapa nguvu kiasi gani kuandaa ratiba ya michezo inayofuata? African Football League umetoka kuitaja, kuna michezo ya ligi kuu ya NBC na michezo ya CAF Champions League.
Unaposhinda unapata msukumo mkubwa kwenda mbele. Na kwa nini tunashinda? Tunashinda, tunaamini tuna mashabiki wazuri sana. Leo hii tumeona mashabiki wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja Singida Liti. Tuliwaona wakiwa uwanja Sokoine mjini Mbeya. Niendelee kuwaomba mashabiki wa Simba kuendelea kuisupport timu yao. Unapokuwa shabiki una kazi pia kuisupport timu yako, hata pale ambapo unaona kwamba haichezi vile unavyotarajia, kwa sababu unapoisupport manake unaamsha ari. Wao wanaposafiri na timu, wanapoishangilia, wanawapa wachezaji ari. Tumeona wachezaji wetu wakibadilika sana kwenye mechi ya Prison na mechi ya Big Stars, moja kati ya timu nzuri sana. Kwa hiyo naamini ushindi huu utaongeza ari kubwa sana wachezaji kwenda kucheza na Al Ahly, moja ya timu bora kabisa Afrika.
Tulikuwa na mashabiki pale Mbeya, wengine wamesafiri, umeunganisha hapa moja kwa moja Singida kuja kuangalia mechi, lakini kuna mashabiki ambao wametoka karibu na mkoa huu wa Singida wamekuja. Kuna wale ambao walikuwa majumbani, wale nje ya nchi ambao wanafuatilia kupitia vyanzo tofauti tofauti. Ni nyakati sasa kuweza kuzungumza nao mara baada ya ushindi huu mabao 2-1.
Tunawashukuru sana mashabiki wa Simba, na tuseme wazi kwamba wiki ijayo kuna kitu fulani kipya tunaanzisha ambacho kitakuwa kinawalenga mashabiki wetu wa Simba. Kwanza kuwashukuru kwa sababu wameendelea kuisupport sana timu yao, kuwashukuru kwa sababu wameendelea kununua jezi za timu yao, kwa sababu wanaponunua jezi, wanaponunua vifaa vya Simba, manake wanaiwezesha timu yao. Wanaposafiri wanaisupport timu yao. Mashabiki ni wachezaji wa 12. Ndio maana sisi tunasema wanyama 12. Maanake wale 11 walioko uwanjani na wengine walioko nje. Kwa wanyama hawa 12 tunawatarajia waende pamoja kwenye mechi na Mafarao tarehe 20, tukicheza pamoja mechi ile. Mechi ile itachezwa na wachezaji, mashabiki na Watanzania wote, kwa sababu tukumbuke kwamba Simba ndio timu pekee ambayo itakuwa inacheza mchezo ule kuiwakilisha Tanzania na ukanda huu wa CECAFA. Kwa tunaamini kabisa hitimisho la mechi hii, kila mmoja wakiwemo wapinzani wetu watatusupport sana ili tuweze kushinda mechi yetu ya tarehe 20. Kwa tunaomba majirani zetu wa Jangwani waungane nasi, waje waisupport Simba, kwa sababu Simba inawakilisha ukanda wa CECAFA, wao wakiwa sehemu mojawapo ya CECAFA na Tanzania. Tunashukuru sana.
Kileleni kuna baridi, si mbaya ukazungumza na mzabuni wetu wa jezi akatutengenezea makoti na masweta tuweze kukaa nayo pale juu.
Kwanza nitoe pongezi sana kwa media team yetu. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao hamko mbele lakini mnafanya kazi kubwa sana nyuma. Mmeweza kuifanya klabu ya Simba iwe ni klabu mojawapo inayoongoza Afrika kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii sio tu kwa ajili ya kujitangaza, lakini kuwawezesha mashabiki wetu kupata taarifa mbalimbali za Simba. Na niendelee kusema wazi kwamba mashabiki wetu wajue wazi kwamba habari yoyote iliyo rasmi wataona kwenye ukurasa wa Simba. Kwa wao kitu chochote kikitokea, Maneno yote yakiwa yanatokea, wasipoyaona kwenye kurasa rasmi za Simba, wawaambie hawa watu kwamba habari hii ni ya uongo, kwa sababu sisi tuna kurasa zetu rasmi ambazo zinatoa habari za uhakika kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo niseme wazi, nyinyi ni kati ya wale wanyama 12 ambao mbele hamuonekani, wanaonekana 11. Nashukuru sana.
Asante sana CEO.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Amen. Thank you guys.
Asante boss.